Wanasema dress to be addressed. Jifunze kuvaa kwa namna ambavyo unataka watu wakuaddress, wakutambue. Mithali 7 mstari wa ngapi? Wa 10. Anasema kuna mavazi ya kikahaba. Ya kikahaba wanayoyavaa ni ya kitu gani? Ni mavazi ya kikahaba. So unapovaa mavazi ya kikahaba unajaribu kutuambia wewe ni kahaba. Mavazi yanatuma message watu wa Mungu. Utambulisho wa kwanza wa askari polisi ni sare anayovaa. Vaa gwanda za kijeshi alafu uko zako mtaani tu pale wakukute wenye nazo. Au useme nilijisikia tu leo nilipata idea kwamba naweza nikapendeza. Utanena kwa lugha zote za wanadamu na za malaika siku hiyo. Na kwa nini wanakuchukulia hatua serious kuhusu mavazi? Kwa sababu ulikuwa unajaribu kujitambulisha kuwa ni mtu ambaye wewe sio. Mavazi yanakupa identity. Na wewe ni mwana wa Mungu, wewe sio kahaba. Kwa nini uvae hivyo? Dress to be addressed. Watu watachukuliana na wewe kwa unavyovaa. Kwa sababu mchungaji, mavazi ya kikahaba ndio yapi? Na anayeuliza hilo swali ni mtu ambaye anayavaa. Wewe mwenyewe unapoyavaaga unajua. Nguo yoyote ambayo unavaa ili uwe seductive, iache. Ni mtu ambaye anavaa ili kuwatongozesha watu. Mpaka siku ulipokuwa unalinunua, lengo lako unalijua. You want to be seductive. Wakati mwingine unamcheki mwenzako anavotoka nyumbani, unamwambia unaenda wapi wewe? What is wrong with you? Are you alright? Don't do that. Especially ukiwa unakuja nyumbani mwa Mungu, don't just come anyhow. Ni kukosa heshima. Yusufu ametolewa gerezani. Kitu cha kwanza maandiko anasema akabadilishiwa mavazi. Why? Kuna mavazi ya kwenda nayo ikulu bro. Kama kuna mavazi ya kwenda nayo ikulu, maana yake ni kusema kuna wakati ikulu inaweza ikawa inakufanyia survey alafu ikakukataa kwa sababu ya mavazi yako.